Shalom, shalom, na kusalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina mimi naitwa Denis Kulwa. Nipo hapa siku hii ya leo kukukaribisha ili tuweze kujifunza, tuweze kukumbushana juu ya jambo la muhimu sana katika maisha yetu, ambalo na imani kwa kupitia tafakari hii, kwa kupitia somo letu hili la leo utapata kubarikiwa. Mada yetu ni jinsi ambavyo unaweza ukawa mtu mkuu wa kesho. The way you can be a great man. Na tutaangalia au tutaangazia njia ambayo inaweza ikakufanya ukawa mtu mkuu wa kesho. Na hii ni kupitia kujipima kwa Yesu. Ni kupitia kumfanya Yesu kuwa kipimo chako na sio kumfanya mtu au binadamu kuwa kipimo chako. Katika maisha haya unaweza kujifunza kwa waliokutangulia, lakini waliokutangulia hawapaswi kuwa kipimo chako. Kujipima na mtu mwingine kuna athari au kuna hasara. Kujipima na mtu mwingine kunaweza kukasababisha usifike mahali ambapo Mungu amekusudia wewe uweze kufika. Tunajua kabisa kwamba unapoumbwa Mungu analiweka kusudi fulani katika maisha yako, kwamba unapokuja hauji tu kucheza duniani, bali unakuja kufanya vitu fulani ambavyo Mungu anakuwa ameshaviweka ndani yako. Kwa hiyo ili ufikie pale kuna mahali ambapo lazima uweze kupita, na hapa reference yetu au rejea yetu kubwa ni Yesu. Lazima tufate zile njia ambazo Yesu ameweza kuzipitia na sisi tuweze kuzipitia, kupitia yale mafundisho ambayo Yesu ameweza kutufanyia, kutupa, kupitia maonyo ambayo Yesu ameweza kutupa, basi tunaweza tukafikia hatima ya ndoto zetu, tunaweza tukafikia lile kusudi la Mungu likaweza kutimia ndani yetu. Lakini kujipima na mtu mwingine kunaweza kukasababisha ukwame mahali alipokwamia yeye yule unayemfuatilia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kumfata mtu kuna hasara. Umeona? Kwa hiyo kitu cha msingi sana ni kuweza kumfata Yesu, kufuata zile njia ambazo Yesu ameweza kuzipitia, na unapozipitia zile, maana yake unaenda kufikia hatima ya ndoto yako ambayo itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo unapaswa kumfanya Yesu akawe kipimo chako. Lazima ujifunze kutoka kwa Yesu. Labda tuweze kurejea katika maandiko matakatifu ambayo neno hili tutaenda kulisoma kutoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 29. Neno la Mungu linasema, nitanukuu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kwa hiyo Yesu ashatuambia tujifunze kwake. Kwa nini tubishi? Kwa nini tuwe wagumu kufata lile neno ambalo ametuambia? Kwa hiyo kama ameshatuambia tuweze kujifunza kutoka kwake, maana yake ni kwamba kupitia zile njia tutaweza kufikia hatima ya yale tunayotamania, tutakwenda kutimiza ya kusudi la Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ninakusihi ndugu yangu uweze kufikiri kwa kina na kuweza kuamua kwa busara kumfanya Yesu akawe kipimo chako, kumfanya Yesu akawe ndo funzo lako, kumfanya Yesu kuwa njia yako, ili uweze kufikia ndoto zako za kimaisha, uweze kufikia ndoto zako yani ule uhusiano na Mwenyezi Mungu, lakini pia uweze kufikia ndoto zako na matarajio yako yoyote ambayo utakuwa nayo. Ninakutakia siku njema, uweze kubarikiwa sana.